Mpenzi msikilizaji, tunapoongelea juu ya liturujia tujue kwamba tunaongea juu ya kazi ambayo hii kazi ni kazi ya watu. Kwa sababu neno liturujia ni neno ambalo limetolewa kutoka kwenye lugha ya Kigiriki. Mimi sio mtaalamu wa lugha ya Kigiriki, nisije nikasoma nikakosea. Neno hili nakumbuka nilifundishwa linaitwa liturujia. Hii neno liturujia limetokana na maneno mawili ambayo ni litos na ergos. Litos maana yake ni kazi na ergos ni kama vile jamii au watu au kusanyiko la watu. Kwa hiyo tunaposema liturujia maana yake tumeunganisha maneno mawili, litos na ergos. Kwa kupata maana moja ambayo sio sahihi sana, sio sisisi, maana yake liturujia ni kazi ya watu ambayo watu hawa wanapaswa kuifanya liturujia. Kwa hiyo huko ndipo ambapo lilipotoholewa neno liturujia au kwa Kiingereza liturgy. Kwa hiyo kwa haraka haraka liturujia ni kazi ya watu ambapo ndani ya ile kazi Mungu anatukuzwa, mwanadamu anatakatifuzwa. Kwa hiyo liturujia ni kazi ya watu ambapo ndani mwake Mungu anatukuzwa na mwanadamu anatakatifuzwa. Sasa kama ni kazi ya watu, katika Kanisa Katoliki liturujia ya kwanza kabisa ni misa takatifu, adhimisho la misa takatifu.